Napenda kuishukuru serikali kupitia Wizara ya Fedha kwa kuandaa kongamano hili muhimu la kimkakati kati ya serikali na wadau wa maendeleo. Sisi kama Baraza la Mashirika Yasiyo ya Kiserikali, yani NACONGO, tunaendelea kutoa shukurani na kuipongeza serikali kwa kutambua mchango wa asasi za kiraia, kuzipa nafasi ya ushiriki katika utekelezaji wa mipango mbalimbali ya taifa kwa manufaa mapana ya Watanzania na kuhakikisha kwa pamoja tunapeleka mbele maendeleo ya taifa kwa ujumla. Nitoe shukurani kwa wadau wote wa maendeleo ambao kwa pamoja kwa namna moja au nyingine wamechangia, wamekuwa sehemu ya utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Katika maandalizi yanayoendelea kuandaa dira ya maendeleo ya mwaka 2050, sisi kama Wanaazaki tumeanza kutoa mchango wetu katika kuhakikisha dira hiyo inazingatia suala zima la maendeleo jumuishi, hususan ushiriki wa makundi maalum katika shughuli za kiuchumi na huduma za jamii unaopewa kipaumbele katika utekelezaji wa afua mbalimbali za serikali na wadau wake. Katika mjadala wa leo tutachangia maoni yetu juu ya uwekezaji katika rasilimali watu kwa mtazamo wa maendeleo jumuishi. Tutachangia pia katika mjadala wa ukuaji wa kilimo na usalama wa chakula, hali ya miundo msingi wezeshi katika maendeleo vijijini na upatikanaji wa rasilimali fedha kwa makundi maalum. Waheshimiwa viongozi na wadau wa maendeleo, uwekezaji katika rasilimali watu ni afua namba moja katika maendeleo ya nchi yoyote duniani. Kwa msingi huo, Wanaazaki tunatoa wito kuzingatia Azimio la Dar es Salaam la mwaka 2023 ambalo linatambua kwamba watu ndio rasilimali muhimu kwa bara la Afrika. Hivyo hakuna muda wa kupoteza. Waheshimiwa viongozi na wadau wa maendeleo, Wanaazaki tunapenda kukumbusha na kusisitiza kwamba sekta ya kilimo bado ni uti wa mgongo wa uchumi wa maendeleo ya taifa, hususan katika kuhakikisha usalama wa chakula. Hivyo sekta hiyo haina budi kupewa kipaumbele katika dira ya maendeleo ya mwaka 2050.
The timing and the theme of this dialogue towards Tanzania Vision 2050, accelerating resilience and inclusive development in times of uncertainty, is certainly most appropriate. We recognize that the Tanzania Development Vision 2050 process commenced by reflecting on the Vision 2025. Development partners appreciate the fact that the team undertaking this review has engaged with other development stakeholders, including the private sector and the civil society organization. The ambition of Vision 2025 goes beyond merely celebrating success. It presents a chance to grasp the lessons learned and work together towards overcoming the challenges. Vision 2050 provides not just a platform to imagine a renewed future for Tanzania, but also an opportunity to enhance the robust groundwork established so far while identifying new challenges and harnessing new opportunities, such as the demographic dividend. In the evolving development context, including the upcoming elections, given the importance of inclusive processes and inclusive growth for peace and for prosperity, it is our belief that Tanzania Vision 2050 will be resilient, adaptive, inclusive, and forward-looking. The topics for today's meeting: human capital development, food systems strengthening, infrastructure for increased productivity, and financing for development, are relevant to the current global situation and also important for the present and future development trajectory in Tanzania.
At the heart of the Agenda 2030, and indeed Tanzania's National Development Vision, lies the most valuable asset, the people. As Her Excellency Dr. Samia Suluhu Hassan said at the 23 Summit of Heads of African Countries on Human Capital, I quote, "Development is people. People are the target, creators and beneficiaries of anything known as development." End of quote. Tanzania is at a critical juncture where increased investment in a healthy, educated, and productive population will be key to accelerating the achievements of the National Development Vision 2050. Deliberate and sustained investment can seize the opportunity of very young and fast-growing population.
Mkutano wetu wa leo ni mkutano wa kimkakati ambao unajumuisha serikali, wadau wa maendeleo pamoja na NGOs na civil society. Ni mkutano muhimu sana kwa sababu hapa tunazungumzia masuala ya kimkakati, na masuala yaliyoainisha katika mkutano huu ni masuala yanayohusu rasilimali watu, yanayohusu miundombinu, yanayohusu kilimo, pamoja na mifumo ya fedha na pia dira ya maendeleo ya 2050 kule tunakoelekea, nayo pia itazungumzwa. Katika mkutano huu mjadala mkubwa na wabia wa maendeleo ni pamoja na uchangiaji, kwa sababu tuna aina tofauti ya kupata pesa za maendeleo. Sasa kuna wale wanaochangia kwenye general budget support, na hiyo inaingia moja kwa moja kwenye mipango yetu ya maendeleo ikisapoti bajeti ya serikali. Kwa hiyo hapa sasa ukiangalia mikutano iliyopita kulikuwa na ule mkutano mkubwa wa rasilimali watu hapa nchini. Kwa hiyo hapo palitolewa maazimio kadhaa, na hayo maazimio pia yatazungumziwa jinsi ambavyo sisi tumejipanga. Na ukienda kwenye mambo ya kilimo, tunahitaji kuwa self sufficient kwenye kilimo, nayo pia yatazungumziwa hapa. Miundombinu ambayo itaongeza tija, hiyo nayo ni muhimu, itazungumziwa hapa. Kwa hiyo ukiangalia zile themes zilivyojipanga zinakwenda moja kwa moja kwenye yale malengo yetu ya kimaendeleo. Kwa hiyo matokeo ya mkutano huu yataweza kujenga vizuri mambo ya kimaendeleo ambayo tunakusudia kufanya kwenye hayo maeneo matano niliyozungumza. Na huu mkutano unatangulia, alafu unakuja mkutano mwingine tarehe 29 ambapo level ya juu ya mawaziri, mabalozi wa nchi rafiki nao watakuweko. Kwa hiyo pale ndio tunakwenda tunahitimisha kuweza kupata yale maeneo ambayo tunakusudia wao kutusupport, lakini ni yale ambayo ni ya kipaumbele kwa nchi yetu. Kwa upande wa kilimo na ambako ni chakula kipo huko, sisi wenyewe kama nchi utaona kwamba bajeti ya kilimo imetoka kuwa bilioni 290 na sasa hivi iko bilioni 920 na kwa hiyo hiyo yenyewe inaonyesha kiasi gani nchi yetu chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambavyo imefocus kwenye maeneo ya kilimo. Na Tanzania jinsi tulivyokaa kijiografia tuna na pia nchi yetu jinsi ilivyo, sisi ndio wanasemaje wenyewe wanasema ni grain basket. Kwa hiyo tuna uwezo mkubwa sana wa kutoa nafaka nyingi sana na kuweza kulisha sio sisi wenyewe tujilishe, tuweze pia na nchi za jirani zilizotuzunguka na hata nje ya Afrika. Kwa hiyo kwa upande wa kilimo hilo ni mojawapo ya jambo ambalo litazungumzika sana, kwa kuwa sisi wenyewe kama nchi tumeshajipanga, na nadhani mnafahamu kwamba human resource ambayo ni vijana wako wengi, na ndio maana tuna ule mkakati wa BBT ambao ndio huo unaosema 1030 kwamba ikifika mwaka 2030 kilimo kikue kwa pasenti 10, na wakati huo kimeweza kuajiri zaidi ya vijana milioni 1.5.